Haleluya. Hao wataisema dimanche eh? Haleluya. Tia mkono juu, pepea Yesu. Ambia mwenzako usipige babako wa kiroho vita. Ni Mungu alifanya naye maagano, sio wewe. Na wewe unapaswa tu nyenyekea kwa hiyo agano. Juu Mungu wa hiyo agano na kwa Mungu wako. Na ndio kwa maana kwa Nuhu Mungu alifanya ile alliance, kwa sababu ile alliance ya Nuhu ilikuwa ni alliance ya dunia yote, ili kuhifadhi tena mwa hii dunia. Haleluya. Kukwe makabila yote tunaona Mkongo, kukwe Baafrika bote na Baasiatiki bote, kabila yote ambayo tunaiona juu ya sadaka ya mtu huyu moja. Kumbe sadaka ina nguvu. Sadaka inasemeshaka Mungu. Kama madhabahu iko tangu zamani hakukuwa baba baba tipo po po shu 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 shu, amekuwa ilikuwa ni madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio ilikuwa inamshusha Mungu. Bila madhabahu na sadaka iko kwa madhabahu, Mungu hawezi shuka, Mungu hawezi tenda.
Amen.
Na ndio kwa maana wewe dada wa maombi, mtumishi, unapenda kuomba sana, unapenda kuona manyota, haiko mbaya. Funga sana, utaona mafunuo na kwa malaika. Si sawa? Eh? Utapata nguvu sana ya kujazwa, lakini baraka iliyo hapa chini hautaipokea kwa sababu ina gharama ya kuifanyisia.
Amen.
Kuna watu hapa wiko na maadhi ya mingi sana. Oh, Mungu alisemaka, Mungu alisemaka depuis 1992, depuis sijui 92, sijui 93, sijui 94, Mungu alisemaka. Kaye ya brio ya saufeye ya bunabii huko nayo. Mpaka leo inafikia watu wengine baada tupa imani kwa sababu unabii unafanya nini?
Nagawia.
Unakawa. Aliyesema na Nuhu na Adamu ndio alisema na Nuhu. Aliyesema na Nuhu ndio alisema na Ibrahimu. Aliyesema na Ibrahimu ndio alisema na Isaka. Aliyesema na Isaka ndio akasema na Jacob. Aliyesema na Jacob ndio akasema na nini? Na Musa.
Amen.
Huyo aliyesema na Musa, muagano ya Musa, kuko tena agano moja inasema inaitwa agano ya Phineas. Agano ya Phineas ilikuwa ni agano ya imani. Na ndio kwa maana ikiwa kama uko hapa mtoto wa Mosio, unapaswa jua maana ya agano na faida iliyo ndani ya agano. Ikiwa utatumikia Mungu pia chini ya mafuta ya baba yako wa kiroho, chini ya mafuta ya maii mahono, Mungu huyu anayeishi katika pahali patakatifu hawezi kukuachilia wewe na kizazi chako chote.
Amen, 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 amen.
Mungu kabisa hawezi kukuachilia. Hata kama wewe utakuwaka watoto bako bataishi mwile aliasi ambayo ulifanya na Mungu, na watoto ya watoto pako. Leo hii Afrika tunasumbuka, hata tunapokea wamisionari kutoka maetazini, wakifika wanatutolea manjanja, na sisi tunasema baina na amani ya nani? Ya Bwana. Kitunga ya sadaka ya Injili tunashinda kuwapatia. Meboma anatupatia na sasa tunasema babariki, banaenda na vyao. Shule nini? Tunaona ngozi yabo na ngozi yetu kwa nini? Kumbe ni watu wenyewe Mungu aliumba sabile na wewe. Oh. Yaani bakileta manjanja hata dini wapati bae. Kwa sababu baraka ile tuigabule sie wote. Bo walituletea na sie tunawatolea. Haleluya. Tukisema tunamibariki kwa kazi mnafanya yote inafanya nini? Biblia inasema heri ya kutoa kuliko ya kupokea.
Batoto ya kiroho, eh? Banabaita misimbi, eh?
Mongol.
Bamongoli. Unajua bamongoli ni batoto wenye bashindikana, batoto bawezekanaki.
Ndio.
Mtoto iko tu mtoto mtoto, lakini akili yako hakuna. Katika ulimwengu wa roho na katika kizazi cha kiroho kuna watoto wa kiroho bamongoli. Abaleti amani kwa baba wa kiroho, ni watoto mafujo. Abafanyaki ni kazi. Ukibaona utabakuta tu mvile bakitia muziki sijui ya banani, banacheza mdosons. Est-ce que uko bado?
Amen.
Barikiwe kijana